Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya nyuki duniani. Tunakwenda nchini Tanzania kuangazia harakati za Umoja wa Mataifa za kufanikisha mbinu bora za ufugaji nyuki kwa lengo la kuboresha uzalishaji kilimo, na tunakutana na mkufunzi wa ufugaji nyuki. Raia wa Bangladesh wasema hata kabla ya ujio wa wakimbizi kutoka Myanmar hali zao zilikuwa taabani, na sasa UNHCR inawaokoa. Na leo basi katika mashinani tunakwenda nchini Kenya kuona jinsi taka zimekuwa thamani na kuletea jamii kipato. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021, siku ya nyuki duniani. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Hii leo ni siku ya nyuki duniani ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni nyuki wana mchango, harakati za kujikwamua upya zisisahau nyuki. Kauli mbiu ikiangazia kwamba mwanzo mpya wa jamii baada ya kukumbwa na janga la corona au COVID-19, usisahau kuweka mazingira mazuri ya nyuki kuzaliana. Ni kwa mantiki hiyo basi, huko mkoani Kigoma nchini Tanzania, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO unapatia wakulima mafunzo ya ufugaji nyuki katika shamba darasa la Mati Mitindo ili wafahamu namna ya ufugaji nyuki unaoendana na uimarishaji wa shughuli za kilimo. Lea Mushi amezungumza na mkulima mkufunzi na kuandaa taarifa ifuatayo. Kwako Lea.
Shughuli za ufundishaji zinaendelea hapa katika shamba darasa la ufugaji nyuki kisasa. Akionekana Elias Lubimbi akiwa na wanafunzi wake wawili, anajitambulisha, anasema yeye ni
Ni mtaalamu wa shughuli za ufugaji wa nyuki kwa ujumla. Katika eneo letu hili la mafunzo ya ufugaji wa nyuki, tuna kituo pia maalum ambacho tunajitahidi tunatumia kuwafundisha wafugaji nyuki kutengeneza mizinga ya kisasa kama ambavyo inaweza kuonekana hapa. Hii mizinga yote imetengenezwa na makundi ambayo yamekuja hapa kujifunza. Tumewaelekeza kutengeneza mizinga hapa mpaka mwisho unavyoonekana hapo, wametengeneza wafugaji wenyewe, mafundi seremala ambao wanapatikana kwenye maeneo husika ambako shughuli za ufugaji nyuki zinafanyika. Kama unaweza kuona mizinga hii tayari iko tayari kwa ajili ya matumizi na inaweza ikapelekwa mashambani tayari. Lakini kazi kubwa nini kwetu hapa ni kuelekeza mafundi seremala kutengeneza mizinga ya kisasa, mizinga ya kati, ili kuwapunguzia gharama wafugaji nyuki, gharama ya kupata mizinga kutoka eneo la mbali zaidi. Sasa badala yake tunawaelekeza mafundi wanaopatikana kwenye eneo lao husika lile, ili waweze kuwasaidia wafugaji nyuki kwenye eneo zima la upatikanaji wa mizinga ya kisasa. Mizinga hii iko tayari kupelekwa shambani.
sio kutengeneza mizinga tu, bali mafunzo ya namna mbalimbali za kutega mizinga pia yanatolewa.
Hii ni aina nyingine ya manzuki katika eneo letu. Tuna mizinga ambayo imetundikwa juu ya miti kama inavyoweza kuonekana hapo, ikimaanisha kwamba katika shamba hili darasa la ufugaji wa nyuki tuna aina mbalimbali ya manzuki ambazo mkulima akifika hapa huweza kujifunza na kuchukua maarifa ambayo anaweza akaenda kuitumia. Tumesema zipo manzuki za kwenye meza au majukwaa, lakini pia kuna manzuki ya juu ya miti, na kama inavyoweza kuonekana hapa tuna mizinga ya kati ambayo iko juu ya miti na tayari na makundi ya nyuki. Na kwa namna hii inaweza kama inavyoonekana inasaidia katika shughuli nzima ya uhifadhi wa mazingira. Lakini kazi kubwa ambayo tunatarajia hapa, kama tulivyosema awali, nyuki hawa wanasaidia kurutubisha mazao yetu mashambani katika mashamba ambayo yako karibu hapo.
Kwa wale wanaojishughulisha na kilimo pekee, Elias anasema iwapo watataka kuongeza thamani na kupunguza gharama, basi wahakikishe wanafuga nyuki katika mashamba yao.
Ningependa kushauri wakulima na wadau kwa ujumla kuhusiana na sekta ya nyuki hii. Ningependelea zaidi wakulima watambue umuhimu wa ufugaji wa nyuki, na wakishafahamu hivyo, kila angalau familia inayoishi na kilimo iwe na mizinga angalau mitatu yenye nyuki, ambao nyuki wale watasaidia kwenye uchavushaji wa mazao yao, lakini kwa wakati mwingine watavuna na mazao yale yanayopatikana baada ya shughuli kubwa ya nyuki ambayo tumetarajia aifanye kwa ajili ya kuchavusha. Atapata mazao ya nyuki yale atayatumia kufanyaje? Kuuza na kujipatia kipato. Kipato kile akikipata atafanyia shughuli nyingine za maendeleo ya familia, ikiwemo kununua pembejeo za kilimo, kupeleka watoto shule, kupata mahitaji ya familia na mahitaji mengine rukuki ambayo familia inaweza ikawa inayahitaji kupitia yale mazao. Lakini kumbuka kazi kubwa ya nyuki ambayo tunakuwa tumeitegemea kwenye mizinga ile ni kwamba watufanyie shughuli ya uchavushaji. Kwa mimi nashauri wakulima wajaribu kuichukua nao hii kama sehemu yao ya maisha, Kufuga nyuki angalau mizinga mitatu mpaka mitano itakuwa na faida kubwa kwa jamii zetu ambazo zinaishi na kilimo kwa ajili ya kusaidia shughuli ya urutubishaji wa mimea mashambani.
FAO Tanzania tayari imefundisha zaidi ya wakulima 230 na mafundi seremala 47 mbinu za ufugaji nyuki za kisasa katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma.
Mradi unaoendeshwa na mashirika ya Umoja Mataifa, lile la mpango wa chakula duniani WFP na la chakula na kilimo FAO, wa kuongeza usawa wa kijinsia na uhusiano mwema kwenye jamii umekuwa mkombozi kwa wanawake wengi kwenye eneo la Kasheke, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akiwemo Furaha Jose ambaye ni mama mjasiriamali mchuuzi wa sokoni. Jason Nyakundi anasimulia zaidi basi taarifa hiyo.
Miaka yangu ni 49 na niko na watoto 12.
Bi Furaha mwenye umri wa miaka 49 anasema kabla ya kuanza kwa mradi huo ambao ni wa kuwasaidia hususan wanawake katika masuala mbalimbali ikiwemo msaada wa kilimo bora, uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna, kufundishwa kusoma na kuandika, kufanya biashara za ujasiriamali na shughuli zingine za kuongeza usawa wa kijinsia na mahusiano bora katika jamii, alitegemea kilimo ambacho wakati mwingine kilimwangusha.
Mbele muradi haijafika, watoto walikuwa wanakula kwa shida. Huku kwetu mwanamke njo anafanyaka kazi ya mingi ndani ya nyumba. Ile mawakati nilikuwa sina vya kufanya, walikuwa wanakula limoya na kuko sawa talala njala. Lakini muradi kufika, kwa kuwa ndapata wakati ya kubeba buchuruzi, watoto wakaanza kula busubuhi na midi.
Bi Furaha ambaye sasa ni mchuuzi sokoni anasema mradi umemletea faida kubwa hata ambazo hakutarajia.
Kwanza sikukuwa najua kusoma, niliishi tu mubatu wengine, lakini sikukuwa najisikia mzuri. Lakini muradi ilikuya, wakanichukua mukikundi yetu muope, wakanipeleka kumasomo, nikaanza soma, na mpaka hivi muradi ile ikanisaidia na vitu vingine vya kulisha jamaa. Ile vitu wakanifundisha namna ya kufanya uchuruzi kusudi watoto wakule. Na kwa kufatana gisi nilijua kusoma, nikaendelea na ile buchuruzi.
Mafunzo hayo yamefanya Furaha kuimarisha biashara yake sokoni, kilimo, kulisha familia yake, kusomesha watoto na hata kufikia hatua ya kuaminiwa katika uongozi wa kikundi cha kina mama.
Yenye ndaweza sema zaidi ilinisaidia sana ni kujua kusoma, kwa sababu nilikuwa naingia katika vikundi mbalimbali, lakini mimi najikutana sina uhuru mubenzetu, na wakati banaona sura, banaona sawa sura yangu iko na kitu, ile kutojua kusoma banasema hapana. Lakini siku nilijua kusoma na kuandika, antukani mimi nasema asante sana kwa ile juu inanisaidia mpaka leo. Mkikao yetu ya wamama nimechaguliwa kama vile msimamizi wa wenzake. Na kuhusu maaveki, mie niko mama mkubwa sa vile wenzetu walisoma wanaita presidenti, niko msimamizi wa aveke. Ile aveke inasaidia wamama sana, na njo mimi naweza sema, mimi naweza shukuru juu ya ile muradi ya kunijulisha kujua kusoma, antuka ilinisaidia sana. Vingine vyote ni vya mzuri vilikuya nyuma, lakini ile masomo ilisaidia sana. Na njo vile niko na ile aveke hapa, bale ba mama ni ba mama 37.
Punde basi ni mashinani, tutakutana na mratibu wa shirika la kiraia la kusafisha fukwe nchini Kenya ili kulinda mazingira na wakati huo huo kunufaisha jamii. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, Baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na sasa tunakwenda barani Asia. Soko la mboga mboga lililofadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR katika moja ya wilaya maskini kabisa ambayo inahifadhi wakimbizi 900,000 wa Rohingya nchini Bangladesh limekuwa msaada mkubwa kwa wakulima wa eneo hilo ambao mara nyingi basi wanahangaika kupata mahitaji yao ya kila siku, hasa wakati wa janga la corona COVID-19. Arnold Kayanda anaarifu zaidi.
Kabla ya kumiminika kwa wakimbizi wa Rohingya mnamo mwaka 2017, wilaya ya Cox's Bazar tayari ilikuwa wilaya isiyo na maendeleo nchini Bangladesh. Kuingia kwa wakimbizi zaidi ya 740,000 kumeathiri zaidi maisha ya jamii za wenyeji. Jamii ya eneo hilo ndio walikuwa wanatoa msaada wa kwanza wakati wa Rohingya walipowasili bila chochote. Hata hivyo, kuendelea kuwepo kwa wakimbizi kumeathiri maisha ya watu wengi wa Bangladesh. Janga la COVID-19 lilisababisha ugumu mkubwa wa kiuchumi na athari za uhakika wa chakula kwa watu wa kawaida walio katika mazingira magumu na kuwaweka wengi katika hatari ya ukosefu wa chakula. Programu mpya kama vile vituo vya ukusanyaji wa mboga mboga kwa ajili ya kuuza vimehamasisha watu wengi zaidi kujiingiza katika kilimo. Mathana Chakma ni mmoja wa wakulima wanaofaidika na kituo cha kuuzia mboga mboga kilichoanzishwa katika eneo lake na UNHCR na mdau wake wa misaada CNRS. Msichana huyo ambaye aliolewa akiwa na umri wa miaka 16 na kisha kuwa mjane na kurejea kuishi na baba yake na wadogo zake wanne, sasa ndiye anasaidia familia yake kwa uuzaji wa mazao yake ambayo ni pamoja na bamia, maharagwe, pilipili, kabichi na mboga mboga nyingine za majani. Mathana anasema.
Monangan Metana Chakma আমি পরিবার আগিরে পাইলো বউ আগে মুয়াগং মতো থিয়ন তিন বোনাগন জীবন রোহিঙ্গা নহন তখনেরও আমি মানে আমার আমি নিজে নিজে যি মুহু গইনা খাই বা কাম গইনা যে দু পয়সা দু গইনা খাই দেখি।
Jina langu ni Mathana Chakma. Kuna watu watano katika familia yangu, baba yangu, wadogo zangu watatu, dada na mimi mwenyewe. Tulilazimika kufanya kazi kwa bidii ili kupata riziki hata kabla ya watu wa Rohingya kuja.
Mathana amepata mafunzo mara tatu au nne kuhusu ufugaji na kuboresha mbinu za kilimo. Alipokea pia mbegu, mbolea, mbuzi na kuku, na mwaka jana UNHCR ilimpa ruzuku ya pesa ya dharura kama sehemu ya juhudi ya msaada wa COVID-19 ambayo ametumia kupanua idadi ya mifugo wake. Subrata Kumar Chakrabarti ni afisa wa UNHCR anayehusika na ustawi wa maisha ya watu katika eneo hilo la wilaya ya Cox's Bazar, anasema.
It has positive impact because they don't need to pay for the transport cost.
Soko limekuwa na athari chanya, kwani hawahitaji kulipa gharama ya usafirishaji. Zaidi wana nguvu ya kujadiliana kuongeza bei ambayo inasaidia uhakika wao wa chakula.
They have a bargaining capacity to increase the price, which is positively impacting their food security.
Msaada wa UNHCR unawafikia maelfu katika makazi ya wakimbizi wa Rohingya na jamii za wenyeji zilizoko karibu kwa kuwapatia mafunzo maalum, mbegu za mazao na pembejeo. Katika nyakati za janga la korona, familia zinapokea pia pesa. Misaada hii imemtoa mtu kama Mathana kutoka katika kukata tamaa na kuwa na matumaini. Anaweza kusaidia familia yake na kukuza matamanio yake mwenyewe kwa ajili ya siku zijazo.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa taarifa hiyo. Na sasa basi ni wasaa wa mashinani, tunakutana na Julia Mira Alego. Yeye ni mratibu wa shirika la kiraia la kutunza mazingira Eco Watamu nchini Kenya, linalosafisha fukwe ili kulinda mazingira na kuinua kipato cha jamii.
My main role is educating both community members and schools so much on the value of waste.
Jukumu langu ni kuelimisha wanajamii na wanafunzi kuhusu faida za taka.
Waste is something that is cheap, constantly available.
Taka zinapatikana kokote.
So how we operate at Ecowal Recycling Center is we show the people the money behind the waste.
Katika kituo chetu cha kurejeleza taka cha Eco Watamu tunawaonyesha jamii fedha zilizopo kwenye taka. Tunasafisha fukwe kwa ufadhili wa Wizara ya Utalii na Hoteli.
We carry out beach cleanups, which are normally funded by the tourism industry.
Uwepo wa fukwe safi yamaanisha zinavutia watalii wengi zaidi.
Hotels are the ones that are paying to fund the work that the community members do.
Taka zikiokotwa zinaletwa kwenye kituo chetu.
Cleaner beaches means good business for them and attracting tourism.
Wanajamii waliofundishwa wanaanza kuzichambua na kuondoa zile ambazo hazifai kurejelezwa.
All that waste to our recycling center.
Taka za plastiki tunaziponda na kuuzia kampuni zinazohitaji.
There, again, a group of trained community members start to sort the waste. We take out the plastic, glass, metal, can be recycled.
Vipande vidogo vidogo vya plastiki vina thamani zaidi kifedha.
So for the plastic,
Fedha tunayopata na ile kutoka Wizara ya Utalii tunalipa wanajamii.
Giving us to go to plow back again to the project to be able to pay the community members that go out to clean the beach.
Shukran sana Julia Alego kwa ujumbe huo na kwa kazi hiyo njema kabisa ya kulinda sayari dunia, na wakati huo huo kipato kwa jamii kinapatikana. Nami basi naweka nukta kwa siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Hali kadhalika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews unayopakua Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.